Alaikum. Warakina yoya. Amale yoya. Leo nimefurahi sana kufika hapa Kina kwa sababu ya Tubi Mohamed Tubi. Tunaelewana? Leo hatujakuja siasa ingine, tumekuja siasa ya Tubi Mohamed na kuhakikisha Algani Secondary School imeweza kupata pesa ya kuweza kuendelesha infrastructure yake. Si wasichana wetu wa Algani wanafanya kazi mzuri, si ndio? Si hiyo ndio the best school katika Isiolo South na Isiolo County? Tuwasaidie. Huyu kijana mnamuona hapa atakuwa kiongozi ya kwanza kuchaguliwa na makabila yote ndani ya Isiolo South. Ile siasa yetu ya mirengo, ya clanism, ya chuki imekuja kuzikwa na nani? Si ni ukweli? Leo hapa Warjita, Sakuye, Karayu, Dialomatari, Hawatu, Fulal, wote wako wapi? Ni jambo mzuri ama si jambo mzuri? Si ndio? Si ni kijana ya baraka? Tunaomba aweze kuhudumia watu wa Isiolo South na hiyo style, si ndio? Mimi ningependa kusema mambo matatu. Nyinyi mmeona serikali ya UDA yote iko wapi? Hapa. Mumeona ama hamjaona? Mumeona SD ya party? Mumeona Faruk? Hata Duale in the next few minutes atakuwa hapo Algani kusaidia mchango. Atakuwa na sisi hapo saizi. Sisi tunataka kuambia wale watu ya upinzani, sisi ni wafugaji, hii serikali ni yetu. Hii serikali nini? Ni yetu. Na tunajivunia hii serikali. Kutoka tupate uhuru tumetolewa kwa utumwa. Sasa kila mtu anapata ID bila kupelekwa vyeti. Bila kupelekwa nini? Vyeti. Hiyo ni maendeleo ama si maendeleo? Barabara ya Isiolo Modogashe Mandera iko kuendelea. Barabara ya Lamu Garissa Kulamawe iko kuendelea, si ndio? Na president alisema atajenga hapa soko, si ndio? Tubi atafuatilia hiyo soko ahakikishe imejengwa, si ndio? President alisema atajenga soko Garbatulla, Tubi atafuatilia ahakikishe imefanya nini? Imejengwa. President alisema Gafarsa Malkadaka tutapata mini grid ya Kenya Power, atafuatilia ahakikishe mini grid imefanya nini? Imeletwa huko. Mnataka siasa ama maendeleo? Mnataka chuki ama maendeleo? Mnataka ukabila ama maendeleo? Rais Ruto ni mtu ya ukabila? Ni mtu ya chuki? Ni mtu ya fitina? Si mnajua watu ya fitina? Si mnajua watu ya chuki? Mnajua watu ambao wanadharau Northern Kenya? Tunawaambia wapite hapa ndio watajua hatuwezi kubali kudharauli. Tuko pamoja watu ya Kina? Nikisema harambee mnasema UDA, si ndio? Nikisema UDA mnasema kazi kwa kazi ni kazi, ndio? Nikisema harambee ingine Ruto tu, tuanze, si ndio? Harambee UDA, harambee Ruto wote. Nataka kuona mkono ya Ruto tutam, Ruto tutam, Ruto tutam. Sisi tuko na mambo mengi ya kushukuru rais, lakini vile amefanya kuandika vijana wetu kazi mingi hapa Isiolo County, tunamshukuru sana. Ameandika CEO ya sport Nuh Mohamed Ibrahim, si ni kijana ya Isiolo South, si ndio? Tunashukuru rais ama hatumshukuru? Ameandika Rehema Jaldesa kama NGEC chairperson, tunamshukuru ama tumshukuru? Ameandika PS Liban mtoto kutoka Marti, tunamshukuru ama tumshukuru? Ameandika Dr. Zainab Kura kama CEO ya Kenyatta University Referral Hospital, tunamshukuru ama tumshukuru? Na sasa juzi ametupatia Dr. Rukia kama CEO. Dr. Rukia Atikia, mnamjua? Mnamjua? Ametupatia baadhi kama board member, si mnajua? Ametupatia Doyo kama chairman, si mnajua? Ametupatia Abdumolu kama member ya board. Watu wa Isiolo, ni kazi mingi sana hiyo. Tushaipata kazi sambulio. Tutamrudishia Ruto na nini? Hebu nione tutam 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 tutam. Sasa.
Sisi kama jamii zote za Isiolo, wazee, vijana, kina mama walikaa wakazungumza, wakaongea, wakakubaliana Tubi Mohamed Amalizie kazi ya marehemu Mohamed Tubi. Kweli ama urongo?
Kweli.
Hiyo paka hapo tuko pamoja?
Ndio.
Ahadi ukiweka, kama wewe ni Muislamu, vile desturi yetu inataka, ahadi unatimiza ama unaangusha?
Unatimiza.
Muko tayari kutimiza hiyo ahadi? Ahadi ambayo imebeba sauti ya wazee, ahadi imebeba sauti ya kina mama, ahadi imebeba sauti ya vijana, ahadi ambaye imebeba sauti ya Mwenyezi Mungu. Sasa hawa mandugu wawili sisi tunaomba siasa ikiisha wakae chini wasikizane. Maombi yangu kwa Tubi Mohamed Tubi, najua atakalia hii kiti inshallah, aite dada yake, aite dada yake, wakae pamoja wasikizane. Hata sisi roho yetu itatulia ikifanyika hivyo, lakini ahadi ikienda imeenda. Ile mambo mengine yote inakuja baada umechukua ahadi, ngumu sana kufanya. Ndio maana leo tuko hapa sisi kama viongozi kuwakumbusha ile ahadi tulichukua na kuhakikisha Tubi Mohamed Tubi ameingia bunge, na akifika bunge dada yake Kaabogolo atamshika mkono amuonyeshe kona yote ya hii serikali. Ya mwisho nataka kusema hivi, serikali ya William Samoei Ruto hatujaanza kusifu ama kuingia leo. Sisi tulimaliza tu siasa hivi tukaenda handshake, na hiyo handshake tulifanya kupitia kuongea na nyinyi. Nyinyi ndio mlitutuma huko, kweli ama urongo? Mlitutuma ama mtututuma? Mlitutuma. Na kama tulitumwa huko ni kwa sababu ya kutafuta maendeleo. Upande ile ingine ukiangalia hakuna kitu anapatiana, ni maneno tu, ajenda hakuna, haupati barabara, shule haijengwi. Tuko pamoja? Hakuna stima unawekewa, na ukiangalia upande hii yetu maendeleo iko nyuma sana, kwa sababu sisi hata siku moja hatuwezi kaa nje ya serikali. Ndio maana wazee wakati walikaa wakapitisha Tubi Mohamed Tubi, waliweka vikwazo, wakasema chama ni
UDA.
Walisema ama hawakusema?
Wamesema.
Sasa hii ingine yote wazee hawana habari na sisi hatuna habari. Kwa hivyo nikimalizia nasema tarehe 26 vile mumetokezea leo, na waomba mtokezee, mpigie Mohamed Tubi, Mohamed Tubi, na tusiaibike tafadhali, kwa sababu sisi viongozi wote tunataka kuona maono ya jamii ikifanyika. Tuko pamoja? Vile jamii inataka ifanyike, na tusonge na Rais William Samoei. Sasa munionyeshe tu term ya William Samoei Ruto.
Asante.
Nikimalizia, nionyesheni vidole ishara ya TMT.
Tutam.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Huyu mama anatosha ama hatoshi? Ameongea sawa si sawa? Wacha tuite mzee wetu, mzee wa amani.